Imebidi tumtafute tena kwa mara nyingine GB 64 atueleze mbona hali haitulii na kwa nini bado lengo lao wao ni kufanya mkutano ambao wao wamedhamiria kufanya mkutano wao kama wanachama, lakini mbona hali haitaki kutulia, kwamba mpaka sasa kipi ni kipi? GB 64 atatueleza dhamira yao. Wao wameeleza mkutano huo ni lengo kutaka wakutane na viongozi wao, lakini kwa nini hawataki kutulia? Kwa nini labda wasimsikilize mwenyekiti wao Murtaza Mangungu ambaye amesema hakuna shida yoyote ndani ya klabu? Tuko na GB 64 hapa, yeye atatueleza.
Kiukweli lengo letu bado liko pale pale la kuhitaji mkutano mkuu, kwa sababu mkutano mkuu sio kwamba unaashiria sawa kuna uvunjifu wa amani ndani ya nini, ndani ya klabu, au hakuna nini, hakuna utulivu ndani ya nini, ndani ya klabu. Isipokuwa mkutano mkuu ni haki ya mwanachama, kwa sababu ibara ya 11 mwanachama anaruhusiwa kuhoji mustakabali wa timu yake, na mkutano mkuu ndio unaojenga klabu sawa pindi msimu utakapofanyika, utakapokwisha. Kwa sheria na katiba ya nini ya Simba au ya vilabu vingi, unakuta mwisho wa msimu lazima muwe na nini, muwe na mkutano mkuu ambao mtadiskasi kwamba timu sawa ilipotoka wapi, ilipofikia wapi na inapoelekea wapi. Na hapa ndo watu wanaenda kujua mambo ya aina mbalimbali kuhusu performance za wachezaji wao, klabu yao, sawa, nafasi iliyoshika, wamefelishwa wapi, wamefanikiwa wapi, changamoto zipi walizokutana nao ndani ya msimu, kuna nini cha kurekebisha, nani atoke, nani aingie, bajeti vile vile inaenda kuwa discussed within nini, ndani ya nini, ndani ya mkutano mkuu. Umeelewa bwana, mapato na matumizi yanaenda kusomwa humo. Kwa hiyo sio kwamba kutakapokuwa na mkutano mkuu basi kutakuwa na watu wanapohitaji mkutano mkuu basi tayari kutakuwa na nini, na machafuko, isipokuwa tafsiri sawa za viongozi pamoja na watu wao walikuwa wanachukulia kama ule mkutano mkuu wa dharura umeitishwa kwa ajili ya kuwatoa viongozi au kufanya vurugu au kufanya nini. Hapana, watu walikuwa wanataka wahoji kuhusu mustakabali wa timu yao, waangalie mambo ya aina mbalimbali. Kwa mfano, tarehe 21 Simba tuliingia kwenye nini? Tuliingia kwenye mchakato wa maboresho nini ya katiba, tukapewa wiki tatu. Maana baada ya wiki tatu katiba mpya itakuwa imefanya nini, imetoka. Lakini mpaka sasa hivi katiba bado. Na ndani ya ule mkutano, katika kipengele kimoja hapo kilichojadiliwa ni swala la kukamilisha mchakato. Utakamilishaje mchakato? Lazima kuna vipengele vinatakiwa virekebishwe ndani ya katiba, na vipengele hivyo vimerekebishwa. Kwa mfano, swala la kutoa ukomo wa wanachama, kwamba wanachama waendelee kusajiliwa tu, lakini mpaka leo hii bado viongozi wa Simba hawajafungulia swala la kusajili wanachama wapya. Kwa hiyo vitu kama hivi ndio watu walikuwa wanataka kujua kwamba mustakabali wa timu yao uko vipi. Swala la mchakato wa wanachama wapya, kusajili wanachama wapya, swala la hisa nalo vile vile linakuwaje, kwamba watu lini watauziwa hisa zao, hii Simba ina hisa ngapi? Na vile vile swala lazima la kukamilika kwa mchakato wa nini wa mabadiliko, ili Simba iweze kuwa imekamilisha 100% ya nini ya mchakato wa nini wa mabadiliko ya kiuwekezaji. Kwa hiyo ndio maana unakuta vitu vingi watu walikuwa wanataka tuoji. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanasema kwamba mkutano unawezekana ukawa na uvunjifu wa amani. Ndio wapo watu wakawa wanafanya nini? Wanashangaa, kwa sababu vitu tunavyotaka kuoji ni mustakabali wa timu na ni haki ya mwanachama. Yaani kutokana na hii katiba yetu, sawa, ibara ya 11 inatupa haki ya kuoji nini? Ya kuoji nini? Masuala mazima ya timu. Na vile vile ibara ya 23 inazungumza mkutano mkuu unaweza ukaitishwa na nani? Na bodi ya wakurugenzi, au kama bodi ya wakurugenzi itashindwa kuitisha, basi wanachama wasiopungua 1000 wanaruhusiwa kufanya nini? Kuitisha nini huo mkutano, na ajenda wataziweka wao na wataita uongozi kwa kuandikia barua, na barua nyingine itaenda BMT, nyingine itaenda nini? TFF, chama cha soka, nyingine itaenda serikalini. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida ndani ya katiba nini ya Simba, na especially katiba nyingi za timu nyingi, kwa sababu ukichukulia kwamba mkutano mkuu labda ni unafanyika wakati kunakuwa na matatizo ndani ya klabu yangu, wamefanya mkutano mkuu, sawa. Je, kulikuwa na matatizo aina yoyote? Kwa hiyo Simba tulikuwa tunahitaji mkutano mkuu ili kujadili mustakabali wa timu yetu mwisho wa msimu. Kwa nini timu yetu imepotea misimu mitatu, tumekosa vikombe? Kwa nini timu yetu sasa hivi, sawa, swala la uwekezaji mpaka leo halijafikia tamati 100%? Kwa nini wanachama wapo hawasajiliwi? Ndio vitu ambavyo tulikuwa tunataka nini tudiscuss, na baadhi ya sajili tunazoletewa hatuliziki nazo, ndio maana tukawa tunataka tuwaulize viongozi ili waweze kutujibu.
Sawa GB, kwenye mkutano wenu ambao mliufanya jana maeneo ya ni Mwananyamala,
Ilikuwa Sinza kwa Lemi.
Sinza. Mkutano wenu ambao mlifanya Sinza, na tawi lenu linaitwa Movement. Tawi la nini ile?
Wale ni wana movement, wale ni wanachama wa matawi yote.
Wanachama matawi yote.
Na wale wanachama wanapatikana Tanzania nzima, na vikao mara nyingi tunafanyaga online.
Sawa. Sawa, yule dada ndiye mwenyekiti wenu.
Yule ndio mwenyekiti wa movement.
Sawa, mwenyekiti wa movement. Moja kati ya kauli yake ambayo mimi niliinukuu kauli yake ambayo naikumbuka vizuri, alizungumza akasema Dr. Mohamed Hamis pamoja na Agisimba hawana kosa lolote. Kauli yake ambayo mimi nilinukuu, Dr. Mohamed Hamis pamoja na Agisimba hawana kosa lolote. Na akasema, ninawaambieni viongozi wetu, viongozi wa Simba, mmeamua kuwafungia ama mmeamua kuwapiga marufuku wasijihusishe na shughuli zozote za klabu hawa wanachama, lakini ni vijana ambao wanaipambania Simba kwa nguvu zao wenyewe. Hakuna sehemu ambayo mnawalipa, hakuna sehemu ambayo wameajiriwa ndani ya Simba kwamba labda kuna mkate wote ambao wanaupata kutoka ndani ya Simba, lakini wanasafiri kwa nguvu zao, wanalala kwa nguvu zao, wanakula kwa nguvu zao, na kila kitu wanakifanya kwa nguvu zao, isipokuwa wanachofaidika nacho wao ni mapenzi tu ya klabu. Kwa hiyo hawana kosa lolote. Swali langu kwako, hiyo ni kauli ya mwenyekiti wenu kwamba vijana hawana shida yoyote. Unadhani kwa nini viongozi wameamua kutoka na kuamua kuweka hii limit ya kwamba mashabiki wamevunja katiba ama wamekiuka katiba yenu inavyosema, hivyo wamepewa rungu, hawataki kujihusisha na masuala yote ya Simba Sports mpaka pale watakapoitwa kwenye kamati ya maadili wahojiwe, na labda wataendelea ama watakuwa watafungiwa ama watafungiwa jumla ama vyovyote vile kamati itakavyoamua. Unadhani kwa nini sasa viongozi wanakuja wanawazuieni nyinyi mashabiki namna ambavyo mnaendelea kuzungumza kuhusu klabu yenu?
Hizi ni sifa za dictatorship. Umeelewa eh? Yaani dictatorship government ina maana hii ni government huwa mara nyingi sana inaendesha mambo yake kwa kutumia nguvu. Umeelewa? Sio kufuata sheria. Wale vijana hawajavunja sheria aina yote. Umeelewa? Wale walitumika kama publicity. Yaani walitumika kama vile unavyoona kina Bambo, kina Joto wanavyotumika katika nini masuala nini ya matangazo. Kwa sababu wale wana followers wengi. Mfano mimi, ile tulitumika watu watatu, mimi, Agisimba pamoja na nani? Na Dr. Mo. Kama ni watu ambao tuutambulishe umma, yaani kuutangaza ule mkutano kwa umma, kwa sababu sisi tuna watu. Yaani unapomzungumzia GB maana yake kuna watu zaidi ya laki wako nyuma. Unapomzungumzia Gisimba hivyo hivyo, unapozungumzia Dr. Mo hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi tulitumika kama nini publicity kwa ajili ya kutoa matangazo ya nini ya ule mkutano. Lakini viongozi wa movement, watu wa movement wako Tanzania nzima, umeelewa? Na hili swala lilianza tangu mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Umeelewa? Tarehe 23 mwezi wa tatu hili swala limeanza. Ndio mkutano wa kwanza ulitakiwa ufanyike. Umeelewa? Mwezi wa ngapi? Wa tatu. Na akafuata taratibu zote kama katiba ya Simba inavyozungumza. Ndio maana nakwambia hawana kosa lolote. Hata kama nao wangekuwa ndani ya movement, bado walikuwa hawana kosa, kwa sababu yani taratibu zote za movement zimefuata katiba, isipokuwa vitu vingine tunavyoviongea huwezi tukaonyesha document zingine hadharani. Lakini jana simuona document zote zimeonyeshwa, yani karatasi zote, kwa sababu katiba ya Simba ibara ya 11 inaruhusu mwanachama au shabiki kuhoji kuhusu mustakabali wa timu yake. Umeelewa? Ibara ya 23 inaruhusu mkutano mkuu aidha wa dharura, aidha uitishwe na bodi ya wakurugenzi ambapo ajenda zitatoka kwao, au uitishwe na idadi ya wanachama wasiopungua 1000 ambapo ajenda zitatoka kwa wanachama. Inaruhusiwa, na ndicho kilichokuwa kinataka kufanya nini kufanyika. Mimi nakupa mfano, unajua wale kama wangekuwa wauni, umeelewa? Yaani kama sisi tungekuwa wauni, umeelewa? Tunataka kuvunja katiba ya Simba, tusingemsikiliza Kamanda Mlilo wakati tunataka kufanya nini? Kufanya maandamano. Kwa sababu maandamano ni haki ya kila raia, isipokuwa unatakiwa ufanye kwa amani na usivunje taratibu za nini? Za nchi. Na ndio maana hata mama ameruhusu nini maandamano. So waliandamana juzi kati hapa vyama vingi. Wameandamana, wameenda si mpaka Ikulu, wameenda si wapi, wameonyesha. Kwa sababu kiongozi bora anayemjua mimi ni yule anayewajibika kutokana na makosa anayoyafanya. Huyu ndio kiongozi bora. Umeelewa? Sasa utajuaje kama wewe unafanya makosa? Kwa sababu people learn through mistake, people learn through wrong. Maana yake lazima uachie watu wakukosoe.
Na ndio maana kwenye principle of democracy, kwa sababu nchi yetu ya kidemokrasia, unaambiwa kuna rule of what? Rule of what? Rule of speech. Kuna haki ya mtu kutoa opinion yake. Umeelewa? Katika taasisi aina yoyote, katika serikali, katika chama, mtu ana haki ya kutoa nini? Ya kutoa maoni yake. Kama ulimruhusu kuchagua kuweka madarakani, unamkatazaje asikukosoe? Na wakati wewe ulipiga nini? Ulipiga kampeni ya kumconvince yeye akuchague. Ina maana kuna vitu ulimwahidi. Si umeelewa? Ndio maana kabla ya uchaguzi unaruhusiwa ufanye nini? Ufanye kampeni. Kampeni maana yake unatangaza sera zako, unamwahidi. Umeelewa Bwana Rashid? Bwana kwamba mimi labda nakuja hapa GB 64 kwa Bwana Rashid, naomba bwana unipigie kampeni ile. Naomba bwana unichague niwe mwenyekiti wako, nitakupa 1 2 3. Mimi nitahakikisha wanachama mnafunguliwa, tunaingiza wanachama wapi? Nitahakikisha huu mchakato unafanya. Ndio maana watuambia Mangungu. Umeelewa? Mnahakikisha lazima tuchukue nini? Tuchukue ubingwa. Mnahakikisha lazima klabu bingwa tutaenda nusu finali. Unatoa swaga zako. Alituambia mpaka swala la Manzuki. Mkinichagua tunamleta nani? Manzuki. Na akamleta kwenye nini? Kwenye uchaguzi, na Manzuki alikuja. Na kweli watu tukampigia promo anatuletea Manzuki bwana. Umeelewa? Lakini je, mwisho wa siku Manzuki alikuja? Ubingwa tumechukua. Nusu finali tumefika hiyo klabu bingwa. Mchakato wa mabadiliko umekamilika. Wanachama hapa wamesajiliwa. Ina maana hakuna hata kipengele kimoja huyu bwana alichofanya nini? Alichotimiza. Kwa hiyo wanachotumia ni nguvu. Yaani kuwastopisha hao nani huyu Dr. Mo Mohamed Hamis na huyu nani? Na huyu Agnes Simba ni ile kupunguza nguvu. Yaani walijua kama wakishafanya hivi itakuwa kama watapunguza nguvu watu wa movement, ili katika kufanya nini? Katika kurudi nyuma, ni katika yale wanayoyahitaji. Lakini mwisho wa siku wamewaonea tu watoto wa watu. Ndio maana sisi tunawaomba, umeelewa bwana, waachane nao hawa vijana, waachane nao, waendelee kuipambania nini timu. Leo unapomsimamisha Dr. Mo, tafsiri yake una watu zaidi ya 60,000 nyuma ambao wanampenda Dr. Mo, unaipeleka Simba wapi? Unapomsimamisha Haji ana watu zaidi ya laki, unaipeleka Simba wapi? Unapomsimamisha GB, umeelewa, kuna watu zaidi ya laki na, umeelewa, wote wanawasikiliza hao watu. Kwa matokeo yake timu inakosa nini? Support. Na bosi wetu ameshasema sawa, tunahitaji Simba yenye nguvu moja. Na ndio maana unakuta hata sasa hivi tunahamasisha sasa hivi nini? Umoja, turudi kwenye umoja wetu. Lakini sasa sisi tunahamasisha umoja, wenzetu wao wanazidi kufanya nini? Kubomoa. Unafungia watu. Unapomfungia mtu mmoja, nyuma na watu. Mimi ninapogombana na wewe, sidhani kama ofisini kwenu mle kuna watu mtaelewana nao. Umeelewa? Kwa sababu wewe una watu wako. Kwa kila mtu ana watu wake. Kwa hiyo kikubwa wanatutakiwa waangalie tu kwamba bwana hili swala linaishaje, ili tuweze kurudisha Simba yetu, Simba nguvu moja.
Sawa. Katika vitu vingine ambavyo kwa kuweka sawa kwa faida ya mtazamaji na kwa faida ya watu wengine pia, kuna upande wa vyombo vya habari kuna kitu kinaitwa uhuru wa vyombo vya habari, kwamba mtu anaweza akajiuliza kwa nini tunamuoje GB, kwa nini media zinamfuata labda sijui fulani zinamfuata fulani. Kuna huo uhuru, isipokuwa kutokukiuka sheria ambazo zimewekwa. Lakini sio dhambi kufanya mahojiano na GB 64 ikiwa anachozungumza hata mtu mwingine anaweza kukisikiliza pia. Sasa tunaenda kwenye pointi nyingine ya msingi, kwa sababu lengo letu wote kwa pamoja kama medias ambao sisi ni watengenezaji, tunawapelekea watumiaji sasa, kwa maana ya mashabiki na watazamaji wengine wote. Lengo letu ni moja. Hatuwezi kusimama katika sehemu ambayo ya kuchochea vurugu ama kuleta shida zozote ama kuhamasisha mtu afanye jambo baya, isipokuwa lengo ni kuona wote tunakuwa kitu kimoja. Lakini kama ni watu wa mpira, maana yake ni kutengeneza mpira wetu. Kuna hili swala la ambalo limeanza upande wa Simba juzi, kuna taarifa iliyotolewa ya kuachana na baadhi ya wachezaji ambao tayari wamemaliza mikataba yao. Ama kwa namna nyingine klabu yenyewe imeamua. Tuliona mtu wa kwanza alikuwa ni Captain John Raphael Bocco ambaye alipewa mkono wa kwaheri ama thank you. Nisimamie kwanza hapa kwa John Bocco. Nilifuatilia comment kwenye akaunti ya Simba baada ya Bocco kupewa ile thank you. Wengi wachangiaji wa mada walizungumzia kutokuona kama ni haki ama hakutendewa haki John. John Bocco hakutendewa haki kuagwa mtandaoni.
Kwamba ni legends, sio Simba tu, ila ana historia kubwa sana kwenye mpira wa Tanzania. Lakini hatimaye klabu kwamba ingeweza, wachangiaji wengi wanaeleza kwamba kuna wengine wanasema ingewezekana kwamba hata lingeandaliwa bonanza ama hata kwenye mechi za pre-seasons ama hata kwenye Simba Day ukawa ni mchezo maalum kwa ajili ya kumwaga Captain Bocco kutokana na yale aliyofanya. Lakini klabu imekuja imemwaga mtandaoni. Lakini kuna mwingine tena akagusia swala la namna ambavyo utambulisho wa wajumbe wapya walivyoingia, kwamba tulitegemea matukio kama haya yafanyike, labda imeitishwa press kubwa. Mfano tunatolea, kuna mwanachama mmoja wa Simba, shabiki wa Simba alizungumzia mfano, angalia wenzetu wa Yanga kwamba kuzindua tu kitabu Yanga wameandaa hafla, wameenda paka mawaziri pale, wameenda watu wakubwa, wameenda watu wa historia, wachezaji wao wa zamani ambao walipita pale, ikiwemo kina Mohamed Machenga walikuwepo pale kwenye uzinduzi wa kitabu cha Yanga, kwamba ukitaka historia yoyote kakitafute kile kitabu, historia zote zimewekwa mle. Kwa nini Simba wasingeandaa hafla ya kumwaga Rafael Bocco kama tu labda sio kusubiri hata Simba Day ama mechi yoyote ya hata ya pre-season kwa ajili ya kumwaga mtu ambaye ni mtu muhimu sana klabuni, amefanya makubwa, lakini pia ni balozi wa Simba Sports unapomzungumzia John Bocco, lakini ameagwa mtandaoni. Kuna wengine sasa, kila mmoja na mtazamo wake, huwezi kumpinga mtu kwa kile anachokizungumzia. Watu wanaona kama si sawa kilichofanyika. Kwa upande wako wewe sasa GB,
Hapa ndo unapata umahiri wa uongozi. Yaani ndo hapa apate picha. Tunaposema sisi tuna viongozi ambao hawako timamu, watu wanatakiwa wapaswe na watuelewe. Leo mtu kama John Bocco, unapozungumzia makundi msimu wa mwaka jana. Sawa? Msimu wa mwaka jana makundi, John Bocco ndo katupeleka makundi, unakumbuka wewe? Umeelewa? Alafu hata kutokutumika kwake John Bocco, yani imekuwa ghafla tu pale dirisha dogo, yani mimi na wasiwasi John Bocco akakatwa tangu dirisha dogo.
sio juzi, sio juzi.
Sikumuona tena. Sio juzi. Wewe ulimuona tena? Sikumuona tena John Bocco. Umeelewa? Lakini hata hivyo nayo hii inawezekana ikawa taarifa tu ya kuujulisha umma kwamba tumemwacha mchezaji fulani. Umeelewa? Lakini taratibu za kuaga lazima zitakuja kwenye Simba Day, kama alivyoagwa Tadeo Lwanga, kama alivyoagwa Kagere, kama alivyoagwa Unyana ni nani yule nani kina Chris Mshimba Mugalu.
Jonas Mkude ni legend, sio legend kwenye klabu ya Simba?
Jonas Mkude ni legend.
Lakini mbona ya kuagwa
Yule baada ya yeye alivyoambiwa vile kwamba umeachwa, alivyopewa thank you, akaambiwa ataagwa kwenye Simba Day. Jonas Mkude yeye akaenda akasajiliwa Yanga. Kwa hiyo hakuweza tena kurudishwa tena huko. Inaonekana kama kafanya nini? Kama amesaliti. Umeelewa? Kwa hiyo hakuwezekana kufanya nini? Kuagwa. Lakini hata Erasto Nyoni nadhani ya kuagwa. Yaani ndio unajua huu uongozi wetu uongozi wa ajabu. Umeelewa? Hata Erasto Nyoni sidhani kama kaagwa. Ni wachezaji waliofanya makubwa. Yaani uongozi wetu sio siri huko timamu. Mfano mtu kama Saido amekuwa top scorer wa misimu mingapi? Miwili.
misimu miwili mfululizo.
Lakini naye amepoa thank you. Umeelewa? Sijui sasa kama ataagwa kwenye Simba nini? Simba Day. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni aina tu ya utawala tuliokuwa nao. Lakini wachezaji kama wale hawakupaswa sawa kupoa thank you hizi za tena ndio wao wa kwanza. Unaweza ukataja wachezaji wote, anakuwa mwishoni mwishoni tunaelekea kwenye Simba Day, unafanya nini? Yaani iwe kama surprise. Umeelewa? Unaweza ukaifanya kama surprise, wao wenyewe wanajua, kama walivyofanya kina Kagere kipindi kile. Mwishoni walienda mpaka pre-season if you remember. Wamerudi, tunaingia kwenye Simba Day ndio watu tunatangaziwa, wanakuja wanafanya nini? Wanaagwa. Kwa hiyo inakuwa kama surprise. Lakini sio siri kwa uongozi huu. Uongozi ule uliokwisha ulikuwa unaandaa vitu. Tulikuwa mpaka na vitu vinaitwa Simba, Mo Simba Awards. Unakumbuka? Lakini sasa hivi hamna vitu kama hivyo. Yaani Simba ilikuwa na vitu vingi. Yaani sasa hivi ule utendaji wetu wote ndio umehamia Yanga. Yaani vitu vyetu vyote vinafanyikia nini? Yanga. Huku kwetu sasa hivi vimepotea. Yaani huku kwetu sisi ni sawa sawa na familia inayokula sikukuu, chakula kinapikwa kama chakula cha kawaida. Ndio sasa hivi Simba ilivyo.